Sisi tuna operate kama benki nyingine yote ya kibiashara inavyo operate.
Mhm.
Lakini sisi tunahakikisha kwamba katika operations zetu tunapata faida na si riba.
Mm.
Kwa hiyo utahitaji kujua sasa tofauti kati ya faida na riba.
Ehe.
Kwa maana ili iwe ni riba, manake tu ni pale unapokopeshwa pesa ukalipa pesa ya ziada.
Mm.
Umekopeshwa 10,000 11,000.
Mm.
Na ili iwe ni faida lazima kuwe kuna bidhaa imeuzwa, manake lazima tuingie sasa katika mfumo wa biashara. Kwa hiyo itakuwa nimekuuzia kitu, kile kitu nimeweka faida yangu.
Eh.
Ndio sasa inatuchukua hii sisi kama benki ya Kiislamu kutupeleka katika zile tunaita modes of financing, namna yetu tunapowawezesha au tunapotoa mikopo.
Ehe.
Sisi tuna namna nyingi, ikiwepo namna yetu kubwa kabisa ambayo ina dominate zaidi ya 80% ni kutoa mikopo kwa mfumo wa biashara. Kwa maana utakuja kwetu sisi kama jamani, mimi nahitaji bodaboda, nahitaji bajaji au nahitaji gari.
Mm. Mhm.
Sisi tutakachokifanya ni kukuuliza specification ya gari unayohitaji, tutainunua sisi gari, alafu sisi tutakuuzia wewe kwa kuweka faida.
Ehe. Mhm.
Kwa maana hapo utakuja kuona kuna bidhaa iliyohusishwa ambayo ni gari.
Ndio.
Tumeinunua sisi na tukakuuzia wewe kwa maana ya kukuuzia. Modality si tu ina comply au inakidhi matakwa ya sheria, lakini ni system ambayo kwanza inatoa reliability kwa sababu kuna kitu sisi tunaita attainment of purpose, kufikia malengo.
Ndio. Mm.
Swebe, leo nikikopesha milioni 30 ukanunue Harrier, ukitoka hapa studio mpaka unafika nyumbani, shetani inawezekana kawa kesha kupitia mara kadhaa, na ikatoka hapa milioni 30 ikafika nyumbani milioni 20. Unaweza kufanya matumizi yoyote hapa katikati ukashindwa ku attain purpose. Kwa hiyo studies zinaonyesha kama aliyewezeshwa au aliyekopeshwa ameshindwa ku attain purpose, hata ulipaji wa ule mkopo unakuwa sio mzuri. Kwa sisi kwanza kama Amana Bank katika modi hii, kwanza tunahakikisha tumekwepa riba, lakini tumekuwezesha wewe kukipata kile kitu ambacho exactly ndicho ulichokuwa unakitaka.
Mhm.
Ulikuwa unataka milioni 30 ukanunue gari.
Mm.
Sisi Amana Bank tunakuhakikishia kwamba ile gari yako uliokuwa unaitaka umeipata. Kwa hiyo tunakuuzia gari kama gari kwa faida.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo utatulipa sisi baada ya milioni 30, sisi tukinunua gari milioni 30 uliokuwa unaitaka, tunakubaliana na wewe tena kwa uwazi kabisa na vigezo vyote.
Kwa hiyo hapo mimi nitakuwa sijanunua gari, nimenunuliwa gari, lakini itapaswa nililipe.
Tumenunua sisi gari tukakuuzia wewe kwa mkopo, ambapo sisi wakati tunakuuzia tuliweka faida yetu. Kwa hiyo utatulipa kwa makubaliano, kama ni miaka miwili, mwaka mmoja na kadhalika. Tunakwepa kukupa pesa kwa sababu tunakwepa riba, lakini tunakwepa kukupa pesa kwa sababu unaweza usiattain purpose.
TikTok, Capital E. Joto la asubuhi.